Yes, bana hali gani na asante kwa kuwa ni miongoni mwa watu ambao wamechagua YouTube channel yetu ya Nyundo TV kuwa moja ya chombo chao cha habari. Na sisi tuseme shukrani na asante za nguvu kwa wewe ambaye umekubali kuchunda vocha yako na unaendelea kufuatilia video za kwenye YouTube yetu ya Nyundo TV. Pili niseme shukrani kwa wewe ambaye umekubali kusubscribe YouTube channel yetu, na kama unatazama hii video alafu bado hujasubscribe, fanya kubonyeza maandishi mekundu hapo chini ambayo imeandikwa neno subscribe, alafu kuna alama ya kengele itatokea, fanya gusa hiyo alama ya kengele. Yes, bwana, kunako Nyundo Sports leo tunakusogezea taarifa ambayo imeshika vichwa vingi sana vya habari, taarifa ambayo ilikuwa inaumiza kichwa sana vya kwa wapenzi wa soka na wapenzi wa Simba Sports Club. Na ifahamike tu ya kwamba takriban miezi miwili ama wiki kadhaa hivi Simba Sports Club ilikuwa inacheza pasi na kuwa na kocha mkuu. Hii imetokea tangu baada ya aliyekuwa kocha mkuu ambaye ni Pablo Franco kuwa amesitishiwa kibarua chake baada ya kuwa ameshindwa kufikia yale maamuzi ama makubaliano yalikuwa amekubaliana yeye na uongozi wa Simba. Na makubaliano kamili yalikuwa ni kufika nusu fainali ya Kombe la Mataifa Afrika, na kocha Pablo ameshindwa kulitimiza hilo. Mwisho wa siku kibarua chake kikaota nyasi, na kukawa na maneno mengi sana, watu walikuwa wanajiuliza kwamba nani ambaye anakwenda kuwa kocha mkuu ama nani anakwenda kuvaa viatu vya kocha Pablo. Na siku ya leo kupitia kwenye ukurasa wa amini kwamba siku ya leo kupitia kwenye tovuti ya Simba Sports Club waliweza kuweka wazi baada ya kuposti picha ambayo ilikuwa inamuonesha baba fulani hivi ambaye kwa nyuma hiyo picha ilikuwa imeandikwa welcome welcome welcome, kwa jina alikuwa anasomeka kama Zoran Maki new head coach. Alikuwa anamaanisha kwamba karibu karibu kocha mkuu ambaye ni Zoran Maki. Kwa maana hiyo kwamba klabu ya Simba jioni ya leo imekwenda kumtambulisha Zoran Maki kuwa kocha mkuu wa klabu hiyo, na maneno ambayo yalikuwa yamebeba picha hiyo yalikuwa yanasomeka kwamba kwa furaha kubwa tunapenda kumtangaza kocha wa makombe Zoran Manojlovic ama Zoran Manojlovic Maki kuwa kocha mkuu wa timu yetu. Kujua zaidi kuhusu mafanikio yake kwenye soka la Afrika, ingia Simba application. Hii ina maana ya kwamba mpaka sasa klabu ya Simba imeshaweza kupata mtu sahihi ambaye atawasababisha wao waweze kufikia kile kiwango ambacho walikuwa wanakihitaji, kiwango cha nusu fainali na kuendelea. Kwa maana kwamba wao wanaamini kwamba kocha Manojlovic Maki atakwenda kuwafikisha wao katika nusu fainali pamoja na kufikia ubingwa wa fainali moja kwa moja. Hiyo ndio taarifa ambayo tulipanga tukusogezee mfuatiliaji wa YouTube channel yetu ya kwamba klabu ya Simba kwa sasa imeshaweza kumpata kocha wa makombe ya Afrika ambaye anajulikana kwa jina la Zoran Maki. Na baada ya klabu ya Simba kuweza kumtangaza Zoran Maki kuwa ndiye head coach ama kocha mkuu wa klabu hiyo, na kupitia kwenye ukurasa wake wa Twitter, Zoran Maki aliweza kutweet na kuandika kwamba anajisikia faraja na anajisikia furaha sana kuwa ni miongoni mwa watu ambao wameonekana na klabu ya Simba. Na klabu ya Simba ni moja ya klabu kubwa sana hapa Afrika. So kitendo cha wanasimba na viongozi wa Simba kumuona yeye kuwa kama kocha mkuu wa Simba, maana yake wamempa heshima na wamethamini kile kitu ambacho anakifanya. Hayo ndio yalikuwa maneno ya Zoran Maki mara tu baada ya kuwa ametambulishwa kwenye klabu ya Simba, na yeye alikuwa anasema kwamba anashukuru kwa kuwa ameonekana aweze kufundisha klabu kubwa ya Afrika ambayo ni klabu ya Simba.